Shangazi, shikamoo.
Marahaba baba, za siku ni nzuri.
Habari za mchana? Kwema kabisa.
Kwema baba.
Ah, shangazi, sasa huu mguu ulikuwa wako.
Ah, kwa hiyo turudi nyumbani?
Nilikuwa nakuja nyumbani hapa. Hatunaweza tukaongea tu hapa shangazi.
Ah, haina shida mwanangu.
Shangazi, mimi tu nilikuwa nakufuata na jambo moja.
Niambie baba.
Unajua shangazi, alichonifanyia Neema sio kitu cha kiungwana kabisa. Shangazi, wewe unajua Neema, mimi na yeye mahusiano yetu yana muda mrefu sasa, takriban mwaka mmoja. Lakini Neema cha ajabu amenifuata pale kazini kwangu gereji, ananiambia mimi na yeye tuachane kuanzia leo, mimi na wewe basi. Aliniambia hivyo. Sasa mimi nikawa nashangaa, Neema huyu hatujagombana kwenye simu, Neema huyu hajaniambia labda nimsaidie kitu, labda pengine nimeshindwa kumsaidia. Mpaka sasa hivi shangazi, yani kichwa changu hakipo sawa, kazini kwenyewe sijaenda. Nilitaka tu nije kwako tujaribu kuongea, labda pengine utamshauri Neema.
Unajua mwanangu Neema ndio alikupenda sana mwanangu. Sasa mimi siwezi nikamlazimisha kwamba akupende tena, maana alisema kuna mwanamume mwingine kampenda.
Lakini shangazi, hata wewe tu jaribu kuangalia wema ambao mimi labda jaribu kuangalia mahusiano yetu yalipotoka na mpaka sasa alipofikia. Kiukweli mimi siwezi kumwacha Neema shangazi, mimi nampenda sana Neema, siwezi nikamwacha. Naomba jaribu kuongea na Neema, jaribu kurudisha moyo wake nyuma. Mimi namtegemea sana yeye, nampenda kweli shangazi yani.
Mwanangu, nimekuelewa na nimekusikia. Nitakaa naye binti yangu kama atarudisha moyo. Sawa mwanangu?
Sawa shangazi, nimekuelewa. Mimi naomba unipambanie kwa sababu mimi siko lazi kumwacha Neema, siko lazi kabisa shangazi.
Sawa mwanangu, nimekuelewa. Basi mimi ngoja niendelee na safari yangu mwanangu.
Basi haya shangazi, na mimi ngoja nifike kijiweni kwangu niangalie angalie.
Aya, kwa heri bwana, ndio kuonana mwanangu.
Ah.
Shangazi, kama nilivyokuambia kwamba nitaenda kwa wazazi wake, kweli nimefika, yani familia nzima wako upande wake, sio kwako. Ila ninachokuomba shangazi, usikate tamaa. Kitu cha kwanza, naomba umrudie yule fundi gereji. Usishtuke shangazi.
Shangazi,
Usishtuke shangazi. Kwa sababu gani nakwambia hivyo shangazi? Yule ana upendo wa kweli toka moyoni, anakupenda. Nenda kaombe msamaha, naamini atakusamehe. Ndio utakapojua kuwa ana upendo wa dhati kwako. Fundi gereji.
shangazi, acha kuongea hivyo, acha. Eh? Niliondoka, yani nimeenda pale mimi sikuwa namwacha ule kaka. Nimemtolea shiti mbele za watu. Na mimi sikuhitaji. Wewe ni kama takataka kwangu. Nikamtolea maneno machafu. Shangazi, unarudi tena kule kwa tena nirudi tena kwa yule fundi garage.
Shangazi,
Shangazi, naomba acha tu. Kama kule haiwezekani basi. Yaani kama tu nabaki mwenyewe, acha tu nibaki mwenyewe. Lakini nirudi kule kwa fundi garage. Fundi bajaji. Atanipa nini? Anataka kufikiria kwanza. Nishazoea maisha ya raha, yale maisha fulani, labda nirudi tena kule. Shangazi, mimi hapana.
Hayo yalikuwa ni mapito. Umenielewa shangazi? Hayo ni mapito. Kaombe msamaha. Kama unashindwa wewe kwenda kumwomba msamaha yule kijana, nitaenda mimi shangazi yako. Umenielewa?
Basi shangazi, wewe acha tu. Mimi nimekuelewa. Acha tu niende mimi mwenyewe. Hata kama nitatia hivi nitafanya, lakini kwamba uende kweli ukaanze kupiga magoti kuniambia msamaha, hapana. Nitaenda mimi mwenyewe kama alivyomtulaga shiti siku hizo, nilienda mimi mwenyewe. Hata leo pia nitaenda mwenyewe nitamwomba msamaha.
Nashukuru kusikia pia hilo. Sawa shangazi, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Nakutakia.
Mama, yani mbona simu yangu nikasema kuna nini tena?
Mbona kelele? Ehe. Hatari kwa kweli.
Sasa lazima niitikie wito.
Nashukuru umeitikia wito. Kwani vibaya mimi kukuita, labda nimekuita tuje tuongee tu.
Hapana.
Una wasiwasi wa nini?
Anaona ife anikodolea macho. Na kawaida.
Una huzuni wenzao leo?
Yaani hata hatuelewi.
Sijui hata tunafanyaje.
Hatari mbona. Kulikoni? Matatizo kila siku yale yale tu jamani.
Sijui hata nimekuambiaje kwa.
Sambi amekuja na mwanamke wake hapa.
Sijui umejuaje.
Mimi nilijua mama. Yaani ndio mwisho wa siku itakuwa hivi. Alafu basi.
Mko wangu na wewe nakudanganya. Kama wakubali kukuoa.
Sherehe ipo kama kawaida.
Mama, mimi msinitanie.
Chereko chereko.
Yaani msinitanie. Wakati nyie mmesema akaja hapa na mwanamke wake leo mnaona mimi.
Si nilikuwa nakutania mwanangu.
Mbona furahi sasa?
Bwana mama. Unajua najisikia sikulia, sikucheka.
Hivyo kama kakubali kuoa, hapa kuna ndoa ipo, kwa chereko chereko tu ziendelee.
Wapi?
Amesema mwenyewe. Mama msinidanganye.
Sikudanganya, ningekuita mwanangu.
Mama napenda.
Mimi nakupenda pia.
Jamani asanteni, sema Mungu awabariki sana.
Tuko pamoja mkwe wangu.
Kwa hiyo leo niende nikae.
Yaani nimekaa na amani kabisa.
Kila kitu.
Asante. Jamani, Mungu amejibu maombi. Kikweli nilikuwa nafunga na kusali.
Mimi mwenyewe na furaha ya ajabu, yaani mpaka nashindwa hata jinsi ya kuongea. Yaani nimefurahi kweli.
Jamani.
Kwa hiyo nimejua.
Mfurahi. Ulisema utanunulia la seti. Nakumbuka. Mama, mimi jamani sina cha kuongea. Kikweli nimefurahi sana. Yaani sana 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 nawashukuru. Nawapenda mno kwa sababu mmenipambania sana.
Hamna shida, na sisi ndo kupenda, ndio maana tukakupambania.
Sasa kile kitenge kile nitakuletea.
Nakupendea.
Nabembeleza ukwe.
Yuko sasa ana majungu.
Jamaa naye kaanza.
Ashaanza kumuulizia.
Sasa jamani, kwani vibaya?
Yupo ndani humo.
Sasa siruhusi kwenda.
Hamna kwenda.
Mimi si bi harusi.
Neema, sikiliza nikwambie. Yaani mimi sitaki matatizo tena na mtoto wa hii hali yangu ulinikataa mwenyewe, hii hali yangu mimi nishaizoea. Kwa hiyo sitaki usumbufu. Kama ni ushaanza kuniona na nenepa unataka unikondeshe tena. Neema, sitaki. Uliziacha hizi buku buku mbili ukapata wenye mahela. Sasa mimi sina hela Neema, naomba uniache jamani, sitaki matatizo.
Lakini mume wangu, mimi si nimekwambia unisamehe, lakini mbona unanifanyia hivyo?
Sikiza nikwambie, sitaki mimi matatizo na mtu jamani. Eh?
Lakini ni makosa, binadamu waga anakosa, lakini mbona uko hivyo mume wangu? Nisamehe mimi, niko chini ya miguu yako.
Neema.
Nisamehe mume wangu, mimi siwezi tena, siwezi tena kurudi tena kule.
Neema, nisikilize nikwambie. Kwa nini unanitia majaribuni kwa nini Neema? Lakini sikiza nikwambie, mimi na wewe tulishamalizana toka siku ile ulivyosema mimi na wewe tuachane. Kwa hiyo tulishamalizana, yani sina tatizo wala sina shida.
Nisamehe mimi, yale pale ilikuwa tu ni tamaa tu ambazo hata binadamu mwenyewe waga mbona uko hivyo?
Sikiliza nikwambie, mimi sina
Nisamehe mwenzako please.
Nisikilize nikwambie Neema, mimi sina kinyongo, wewe kaendelea na maisha yako. Yani hata ukipata bwana mzungu nenda naye, ukisijui unafanyaje, wewe mwenyewe tu na maisha yako.
Siwezi tena bwana, siwezi tena, naomba nisamehe, siwezi tena kwenda tena sehemu nyingine, mimi siwezi. Siwezi tena, naomba nirudie please. Siwezi tena kwenda tena kule. Samehe, mimi ilikuwa tulimbukeni, tunaomba nisamehe nirudi.
Neema, Neema, naomba tusikilizane. Wewe usinione kama mimi mwenyewe wakati unaniacha roho ilikuwa inaniuma hivyo hivyo. Sasa hivi na mimi niache tu na niendelee na maisha yangu. Mimi sijapata ninayemtaka, lakini naomba niache. Ushaanza kuniona kitambi kinatoka, unaona? Kinatoka kifiriji hiki. Unataka unikondeshe tena, sitaki matatizo na mtoto wa watu.
Lakini mpenzi wangu, kumbuka binadamu waga ukosa.
Hivi mimi hapa unaponiona sasa hivi toka uniache, mimi nimebadilika nini? Hili ndo lile buti lile ulioliacha hili hapa. Unaliona hili? Ndo buti. Ndala zangu ndo hizi hapa.
Nimebadilika nini mimi Neema? Eh? Ningekuwa na gari, aka kabajaji labda niko kalia, aka mimi fundi tu hapa. Eh?
Usiongee yote. Mimi nimerudi nipokee kwa mikono yako miwili. Mimi nilikosa, nisamehe.
Nisikize
Ni mke wako tu, nisamehe mimi jamani.
Neema.
Nisamehe please, nakuomba. Niangalie mara tatu, nisamehe basi. Naona hata huruma hata kidogo, nisamehe.
Neema, sikiza nikwambie.
Mimi mpaka nikarudi kwako, sio kwamba kuna mtu kanishauri. Mimi ndani ya moyo wangu nimeamua nirudi kwako.
Neema, naomba, sitaki matatizo na wewe kama nilivyokuambia mwanzo, sitaki matatizo na wewe. Yaani mimi sitaki matatizo na wewe. Na wala hata sijamind wewe kuniacha kwa sababu nishazoea. Mimi maskini sina kitu. Eh? Kwa nini tu usiendelee na maisha yako jamani?
Samehe bwana mpenzi wangu. Naomba nisikize kwa mara ya